Wakuu wa wilaya wapya walioapishwa kushika nyadhifa hizo mkoani Mwanza wametakiwa kushirikiana na wananchi katika kuhakikisha kwamba wanadhibiti mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino ambao wameendelea kukithiri katika mkoa wa Mwanza na maeneo mengine ya kanda ya Ziwa. Mwanahabari wetu Innocent Alois ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika hafla ya kuapishwa na kuwakaribisha wakuu wapya wa wilaya mkoani Mwanza, ambapo mwenyekiti wa chama cha walemavu wa ngozi Alfred Kapole na katibu wake Mashaka Enos wanajitokeza mbele ya hadhara hii kufikisha kilio chao kwa Rais Jakaya Kikwete, huku wakihoji uwajibikaji wa Chama cha Mapinduzi na wabunge wao katika kuwalinda.
Ni aibu kwa chama chake na serikali yake. Hata ikitokea mpinzani anakuja kuwadanganya wana Mwanza wachache wenye akili finyu kwamba hiki chama ndio kinaua wananchi, watakubaliana naye. Mheshimiwa Anthony Diallo na chama chako umefanya hatua gani mkoani Mwanza kukomesha mauaji ya albino? Mheshimiwa Dr. Festus Limo, leo mko hapa na Charles Kitwanga, nawashukuruni sana. Mmechukua hatua gani katika majimbo yenu kukomesha mauaji ya albino?
Naomba mshinikize Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwamba mheshimiwa, watu hao wamelia sana, kesi tatu ambazo zimeshahukumiwa kunyongwa hadi kufa, basi aweze kutia sahihi ili watu hao waweze kunyongwa.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo anatumia hafla hiyo kuelezea namna serikali yake ilivyofanikiwa kukabiliana na vitendo vya utekaji na mauaji ya albino.
Kila aliyefanya tukio hapa Mwanza wahusika wake wamekamatwa. Na naomba nitoe taarifa hii hata ya tukio la Kwimba la juzi. Tunachokitafuta sasa hivi ni mwili wa yule mtoto, kama yuko hai au haiko hai. Baada ya kuchukuliwa mtoto yule alipelekwa hoteli moja hapa Mwanza, akawa analishwa akiwa na hao wauni hao. Tumewakamata wenye hoteli yule na mhudumu yule, wote tuko nao. Sasa hivi tunashughulika na wale waliokabidhiwa na wale waliokabidhiwa kutoka pale hotelini.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo, licha kukemea vitendo vya kishirikina vinavyofanywa na baadhi ya watu, anawaagiza wakuu hao wa wilaya wapya kuwadhibiti waganga wa jadi wasiokuwa waadilifu.
Wanawaomba waheshimiwa wakuu wa wilaya, tuna changamoto kubwa sana, na changamoto hizi zingine zinasababishwa na wapiga ramli wale ambao hawakubaliki, hawajasajiliwa, wanawapa watu uongo, wanawadanganya watu. Mwisho wa safari watu wale wanakwenda kufanya maamuzi haya ambayo kwa kweli hayana msingi wowote. Tuwe wakali sana.
Mara baada ya kuapishwa na kukaribishwa rasmi mkoani hapa, wakuu hao wa wilaya wanakuwa na haya ya kusema.
Tunategemea kabisa viongozi wenzetu na raia wote kwa ujumla kule tunakokwenda watashirikiana na sisi kukabiliana na changamoto ambazo ziko katika wilaya hizo.
Wanamwanza, tumekuja kushirikiana nanyi kuifanya nchi yetu iwe bora zaidi, kuifanya Mwanza itulie zaidi.
Wakuu wa wilaya wapya walioapishwa ni pamoja na mkuu wa wilaya Misungwi Mwajuma Amiri, Zainabu Rajabu wa wilaya Sengerema na Pili Moshi wa Kwimba, huku Karini Yunusi akihamishiwa wilaya ya Magu kutoka Sengerema, Joseph Mkirikiti kutoka Songea akihamia wilaya ya Ukerewe na Manju Msambi akihamishiwa wilaya ya Ilemela.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa.
Innocent Alois, AZAM TV Mwanza.